Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. Nafanya video hii nikiwa na machungu moyoni kwa sababu zile video ambazo nimetoka kuona kutoka nchini Tanzania zinatatiza moyo. Nasikia machungu sana. Majonzi yamenitoka kuona jinsi Wanatanzania wamefanyiwa unyama, kwani Samia Suluhu hana utu. Mama yule hana utu hata kidogo. Na kama sijazungumza sana, ningependa tuende kwa kitabu cha Mhubiri nambari 3:8, na kitabu hichi kinasema hivi ya kwamba kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kuna wakati wa vita na wakati wa amani. Watanzania, saa hizi ni wakati wenyu wa kuchukua nchi yenyu. Msichoke, piganieni nchi yenyu. Mungu yuko pamoja nanyi, jinsi kitabu cha Ecclesiastes chapter 3 verse 8 kinavyosema. Na kama sijazungumza sana, nataka uwasikize video hii. Na video hii ni ya huzuni sana. Wacha tumsikize huyu.
Guys, mumeona hizo videos za Tanzania? They are bad. People have been katakatwad. Yani ni kubaya kabisa. We have the videos but I can't post them here. Mtaona hizo videos huko. Ni kubaya. And we have to learn with Tanzania. Sisi wa Kenya, in 2027 we have to elect a leader who is not a politician. Tuchague mtu anajua kuongoza nchi. Mtu atakuwa anapeana orders za administration, si orders za kukatakata watu.
Samia, kweli hauna utu. Wewe ni mzazi na wewe ni mama. Mbona unakubali haya yote yatendeke? Na wewe ndiye rais wa nchi hiyo. Mbona unawafanyia Watanzania haya yote? Tamani ya nini? Mama, tamani ya nini? Kumbuka ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Haukujileta dunia hii, na pia wewe ni mzazi. Una uzazi ndani yako. Samia Suluhu, hauna huruma, lakini kiboko cha Mwenyezi Mungu kinakuja. Tuendelee video hii, tusikize jinsi mwanaume huyu anavyosema.
Kubafu kubafu shingwe shene shimini kafua. Samia Suluhu matana mjinga wewe. Utakufa hata wewe. Uwa watoto wa watu, uwa tu watoto wa watu, na wewe usisahau wewe pia wewe ni binadamu. Unaua watoto wa watu wakati wanapigania haki yao. Kura hukupigiwa na mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote mwenye alikuwa anakupenda pale Tanzania. Kura umeiba life mpaka unaua binadamu wenzako ghasia wewe, na unaringa na kiti ya marehemu. Alafu saa hii umesahau umekalia kiti ya marehemu. Tena marehemu alikuwa mwanaume, unaanza kuwa wanaume wanazikwa kama chura. Tunasikia uchungu sana. Samia Suluhu naambia president yule ambaye amejilazimisha kukalia kiti ya marehemu pale Tanzania, na umerudia tena, umejiapisha eti mtu akifanya umeshika mapresident wako wote wote umeweka ndani, wenye watu walikuwa wanatarajia wakuje wakuwe mapresident. Sia. Hakuna mtu mwenye anakupenda, na nataka nikuambie damu ya mtu ni mbaya sana, haitaenda bure. Ingawaje unaona wewe umeshashinda eti wewe ni president, lakini wacha nikuambie damu ya binadamu, na si moja, wenye umeua ni wengi, wenye umeua ni wengi. Nataka yani, ningekuwa na uwezo Samia Suluhu, wewe sijui ningekufanya wewe. Si, wewe kwanza unakaa tu mtoto wa bahati mbaya, vitu zenye unafanya unakaa tu mtoto wa bahati mbaya.
Jambo lingine lililonikera ni kuona ya kwamba rais wetu William Samoei Ruto akishirikiana na Museveni walithibitisha ama walifurahia kuona that Samia Suluhu amekuwa kiongozi huko. Walikuwa watu wa kwanza kumcongratulate, na hii inaonesha jinsi kuna uovu katika East Africa, na ni wakati bora ambapo hawa wanasiasa na hawa viongozi wajue ya kwamba Mungu yupo. Vifo vile vyote zaidi ya 3,000, bado kuna marais wenye wanasimama jukwani na kupongeza Samia Suluhu. Kweli hii inachoma, inachoma sana, na niko na majonzi, majonzi makubwa sana. Watanzania, msijali, msijali. Sisi kama Wakenya, sisi kama wanahabari tutahakikisha tumesambaza video zote. Kile mnastahili kufanya ni tumeni video hizo Kwa sisi wanahabari wa Kenya, na sisi tutasaidia kuonesha dunia nzima jinsi uovu ulifanyika katika nchini Tanzania. Msiogope, msiogope, Mungu ako pamoja nanyi.
If what is happening right now does not touch you, you're dead inside. I am in absolute shock. I'm out of words. I can't. Nasikia tu nime freeze. Looking at what is happening right now in Tanzania. Saka sijui hata ni jina ya kizungu gani nitumie. What is that? Report saying 700 dead. Haya, ati aliwin na how many? 98%. You hold a private swearing in ceremony and yet you won 98%. And aren't the 98 supposed to be with you in that stadium celebrating with you? Why hold a private ceremony? That's only a shallow question. I just came from, sina swali ingine ya kuuliza. I'm just asking what, looking at the images from in Tanzania, inatetemesha. Tanzanians, poleni, poleni, poleni. What? Like, mtaambiwa nini? Haya, ndio hao wamesaidiwa na our neighbors pande ingine UG. Kuna hiyo. Alafu the thing that just ilinimaliza nguvu nikaisha. Ati alitumiwa nini? Congratulatory message from Kenya, eh? Ukaigua to ngiugĩrĩria.
But you need to go and check that account out. You need to go and see the violence that's happening in Tanzania. You need to go and see for yourself that we choose animals instead of people. We what? Who hata hawakumchoose though, alijichoose. But anyway, go and look at that Instagram account. It is heartbreaking. It's so bad. No, it's so bad. It is so bad. Yo, they must go, all of them. All of them must go. Yes. Anyway.
Lakini jambo linalonifurahisha ni kwamba dunia nzima imeweka macho kule nchini Tanzania. Na tumeona Amerikani kwenye seneti ya Amerikani wameanza kujadili jinsi watakavyochukulia Samia Suluhu sheria. Na natumai ya kwamba haya yote yatatendeka. Watanzania msife moyo, msife moyo. Sisi kama Wakenya tupo pamoja nanyi.
Sasa ndio itafikia kuwa wakati mgumu sana kwa Mama Suluhu Hassan. Unaona ile mauaji imefanyika Tanzania, kupoteza hiyo ushahidi ndiyo kazi sasa. Na tayari Hague imeshaanza kupiga macho hapo. Nakwambia kuna watu Tanzania lazima watafifika Hague. Na Hague, wacha mimi nikwambie, kwa kusema tu ukweli, Hague inadili na viongozi ya Kiafrika. Hague imetengenezewa mataifa ya Kiafrika, wazungu hawaendangi Hague. Hata tukiangalia huko uzunguni, kuna wengi wameshtakiwa waende Hague, hawaendi. Na mataifa za Kiafrika ukijaribu kuhepa tu wanakuwahi. Sasa ndio hivi Tanzania, mtaingia kwa kikaango ambayo hamtaamini. Okay, kuua mliua, sasa kazi kwenyu kupoteza ushahidi, na hiyo ushahidi iko na hawa vijana wenyewe wako na ushahidi ya mavideo na mapicha. Ndugu yangu, ongojeni tuangalie. Sisi hapa Kenya kwetu hiyo ni kama video, kama sinema, tunacheki tu kwa sababu tumewahi kupitia hayo, tunaijua.
Serikali imetumia kila raia wa Tanzania teksi hii hapa juu ambayo inasema ya kwamba ukibainika unatuma picha za aina yoyote ama video ya aina yoyote, watakuchukulia hatua. Watakuchukulia hatua.
Ni kiasi gani tutakuwa wapumbavu na wajinga tusiojielewa tukikubali huyu dada yake shetani aendelee kutongoza katika hii Tanzania?
Wameondoka mamia ya watu ndugu zangu katika hii vita. Alafu eti mnataka kabisa tunyoshe miguu ndani tuendelee kulala kabisa, huku watu tunatekwa, huku watu wanakufa hovyo. Mtu ukijaribu kuongea tu na serikali ni hiyo hapo inakutafuta na kutafuna. Ni maisha gani watu tutakuwa tukiishi? Ameondoka na sadaka na makafara za watu, alafu nyie eti mnataka mrelax ndani. Ndugu zangu, amkeni, acheni upumbavu, acheni ujinga, amkeni. Amkeni, wakati ni sasa, tupambanie taifa letu. Watoto zetu huko mbele wataishi vipi? Wazazi wetu huko nyumbani wanaishi vipi? Ndugu zangu, amkeni, acheni upumbavu, acheni kuendelea kulala. Paza sauti, nenda kandamane, nenda katoa ujumbe wako, usiendelee kulala ndugu zangu, huu si wakati tena wa kulala. Amkeni. Na kwa nini aende akaapishiwa katika viwanja vya jeshi? Hao wanajeshi ndio waliomchagua, na kama ndio waliomchagua, si basi aende kaongoza wanajeshi. Sisi for now tunajua kwamba hatuna rais. Samia hatukutambui wewe kama rais wetu for now, na kesho na kesho kutwa hatutakutambua wewe kama rais wetu. Hilo jambo kama Gen Z tunakataa, tunalikataa.
Jiapishe kuwa rais, jiapishe nchi ya Tanzania. Hatukutambui kama rais. Samia, umeua watoto, umeua vijana wa Kitanzania, umeua watoto wetu, na hizi media za kijinga zinaandika bado ni watu 700 wamefariki. Samia, umeua maelfu, thousands za watoto. Dunia ikifunguka na wewe tukisha kutoa, watu wataona. Wazazi wanashindwa hata kufanya misiba, mnawanyima hata miili ya watoto wao, halafu bado unataka kuwa rais wetu. Unadhani Samia, unadhani kuna Mtanzania atatulia baada ya hapa? Umetulia watoto wetu, unadhani tunaenda kutulia? Unadhani Watanzania tutaruhusu normal life irudi wewe ukiwa rais? Hakuna normal life mpaka tukuondoe, mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee tutaimaliza kazi. Watoto wetu tutaimaliza kazi, Samia, tutaimaliza. Hakuna anaenda kutulia. Jiapishe, jiapishe, sio hata rais wa Tanzania, jiapishe hata rais wa dunia.
Asante sana kwa kuwatch video hii, na kama unajua wewe ni mgeni hapa, naomba uchukue dakika yako ama mbili na ubonyeze kidude cha subscription. Na pia kama unajua wewe ni Mtanzania ama Mkenya, naomba sambaza video hii ili dunia yote ijue maovu yaliyotendeka nchini Tanzania. Najua Mwenyezi Mungu hako nanyi, na karibuni adhabu ya Mungu inakuja, inakuja kwa upanga ukali sana. Mimi nawaombea mazuri sana Tanzania. Msi lose hope, naomba muendelee kujikaza. Piganieni nchi yenyu. Bila nchi hakuna nchi. Nchi ni nyinyi. Nchi si Samia Suluhu, nchi si polisi, nchi si jeshi, ila nchi ni nyinyi. Asante tena sana kwa kuona video hii, na tafadhali naomba hakikisha umelike, comment na kushare video hii. Sisi kama wanahabari tunafanya part yetu, na nyinyi pia mfanye part yenu. Asante na tupatane kwa video nyingine. Bye bye and I love you all.